Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Leo Jumatano tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka wa 2020, tunaongozwa na neno la Mungu kutoka katika Injili ya Luka sura ya 11 aya ya 14 mpaka ya 22. Tusikilize somo lenyewe. Naye alikuwa akitoa pepo bubu, ikawa pepo alipotoka, yule bubu akanena, makutano wakastaajabu. Wengine wao wakasema, atoa pepo kwa Beelzebuli mkuu wa pepo. Wengine walimjaribu wakimtaka ishara itokayo mbinguni. Naye akajua mawazo yao, akawaambia, kila ufalme uliofitinika wenyewe kwa wenyewe hufanyika ukiwa, na nyumba juu ya nyumba huanguka. Basi ikiwa shetani naye amefitinika juu ya nafsi yake, ufalme wake utasimamaje? Kwa kuwa ninyi mnasema kwamba mimi natoa pepo kwa Beelzebuli. Basi kama mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, wana wenu je, huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutawanya. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, somo letu linatuonyesha Bwana anasingiziwa kuwa ni mshirika wa Shetani. Maadui zake walikuwa wanajaribu njia nyingi za kumwekea vikwazo. Walipoona kuwa njia zote zilikuwa hazina mashiko, walipanga kumbambikizia kashifa ya kuwa ni mshirika wa Shetani na Shetani mkuu Beelzebuli. Waliona anatoa pepo na watu wote wanaona na kushangaa. Sasa wanasema kuwa anatoa pepo si kwa uwezo wa Mungu bali kwa uwezo wa Shetani. Zote ni mbinu za Shetani za kuvuruga utume wake ili watu wasimwamini akisema kuwa yeye ni Masiha mwana wa Mungu. Zilikuwa mbinu za kuvuruga mawazo ya watu juu yake. Kwa uwezo wake wa kimungu Alijua mawazo yao na mara moja akasambaratisha hoja yao. Aliwaambia, ikiwa shetani naye amefitinika juu ya nafsi yake, ufalme wake utasimamaje? Hoja yao haikuwa na nguvu, kwani kama shetani anafukuza shetani, kazi yake ya kuhadaa watu haiwezi kuendelea. Hawezi kuendelea kujenga ufalme wake. Mbinu hizi shetani alizozitumia kuvuruga utume wa Yesu bado anaendelea kuzitumia kupanda chuki na uhasama kati ya watu. Anatumia watu kusema mabaya juu ya watu wengine. Shetani ambaye ni mpinzani wa Mungu na wote walio wake, asipofaulu kumwangusha mtu, anatumia watu waseme mabaya juu yake. Mtu watamsema kuwa ni mchawi au ametenda kitu fulani na fulani. Wanachonganisha watu kama kwenye familia ili wafarakane, kwa kuwa wanaosingiziwa wanakuwa hawajui ni nani au ni lini watu wamesema hayo juu yao. Wanasononeka rohoni, wanateseka na hata kuchukiwa na watu, kwani hawawezi kujitetea. Ndugu zangu, neno la Mungu linatutahadharisha juu ya ubaya wa kupanda mbegu mbaya katika shamba la ngano. Na awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
The glory of Jesus resurrected.